Kuna mtu naye alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ni ipi hukumu ya mtu atakayemkuta na nani? Na mtu mkewe. Yani mkewe kamkuta na mtu mwingine, kwa maana akamsaliti, afanyeje? Mtume ndio hivyo, kwanza akamzuia zuia, kwa maana akatoa istifsalati za kuonesha kwamba masala haya usiulize ulize. Arudi kwake alimkuta mkewe ana mtu. Sasa usiulize, ndio maana wanasema wenye hikma, ihfadh lisanaka la taqul fatubtala innal balaa muwakkalun bil mantiqi. Hifadhi ulimi wako, usiseme utatahiniwa, usiseme wewe fatubtala fa usababia, ikawa ni sababu ya kutahiniwa. Kusema kwako wewe ni sababu ya kutahiniwa, yani kule kuongea kule. Yani kuna baadhi ya watu pia hivyo hivyo, anaweza akamkejeli mtu. Angalieni nyinyi namna hii jamii, hasa hasa ili jambo latokea kwa wanawake. Mwanamke anaweza akamtukana mwanamke wa mtoto wa mwenzake, akamtukana, angalia bichwa kadafu, amsema mtoto wa mwenzake. Yeye akizaa ajazaa mtoto na kichwa ka trekta. Hasa alafu na trekta lipi baya zaidi kimuonekano? Yani dharau sasa, yani utakuta na wengine kwamba azaa watoto wazuri. Kuna wengine wanaonyeshwa na Allah kwamba ili lililotokea ni sababu ilichokiongea wazi wazi. Kazaa watoto wanne wote wapo vizuri, lakini ni mjamzito wa mtoto wa tano akamkejeli mtu kuhusu sifa fulani mbaya. Hiyo sifa mbaya hawa watoto wake wanne hawa hawapo nayo, huyu wa tano akaja nayo, kuonesha kwamba kudharau dharau watu sio tabia nzuri, kukejeli watu hasa hasa kwa masala ya ukabila. Ikafikia hatua mtu pengine yeye anaona usawa ni kule kukejeli watu, yani ikawa yeye mtu atukana tu. Fanasallallahu salamata wal afiya. Allah akasema, na hapa husomwa ajamiyun na pia husomwa aajamiyun, soma njia mbili, ajamiyun wa arabiyun. Yawaje hii Qur'ani hii, yawaje hii Qur'ani, kwa maana kwamba ni lugha ya Kiajemi au ya Kiarabu, yawaje hivyo. Hiyo ni tafsiri, hiyo ni tafsiri pia. Na pia imesemwa ajamiyun, iweje hii Qur'ani iwe ya Kiajemi, wa arabiyun, na mtume ni Mwarabu? Yani iweje? Yani huyo aliyetumilizwa ni Mwarabu, alafu Qur'ani iwe ya nini? Lugha iliyokuwa sio ya Kiarabu, ya Kiajemi. Na Allah akasema wazi wazi, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, mwanzoni mwa sura Ibrahim. Hatujamtumiliza hapo mtume isipokuwa tumemtumiliza kwa ile lugha ya watu wake ili akawabainishie wao. Qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa'u, wa shifaa'un mahallu shahid. Sema hii Qur'ani hii ni kwa ajili ya walioamini, hali ya kuwa ni mwongozo. Hudan, hii Qur'ani hii ni kwa wale walioamini, kwa wao ni mwongozo. Kadhalika wa shifaa'un, na kadhalika ni ponyo. Sema hiyo Qur'ani hiyo ni ya wale ambao, hivyo nilivyosema hali ya kuwa hii tamko sio hali, kwa sababu hii hudan ni mubtada wa hiyo huwa, ni khabari ya hiyo huwa. Qul huwa, alikuwa qul huwa hudan wa shifaa'un lilladhina amanu. Sema hiyo Qur'ani kwamba ni mwongozo na ni ponyo kwa walioamini. Surah Fussilat aya 44. Waqala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, na tumeteremsha Qur'ani. Wa nunazzilu min alqur'ani, kwa sababu hiyo min hiyo sio min ambayo ni ya tab'id, ule kubagua kitu, kwamba tumeteremsha kwenye baadhi, la, hiyo min ni bayanu jinsi, kama atakavyosema al-Imam Ibn al-Qayyim hapo chini. Tumeteremsha Qur'ani, Qur'ani ambayo ni ponyo na ni rahma kwa waumini. Qur'ani ambayo hiyo Qur'ani ni ponyo kadhalika ni rahma kwa waumini. Suratul Isra aya ya 83. Wa min huna, na hii min hapa libayani aljinsi la litab'id, kama tulivyoelezea. Fa innal qur'ana kullahu shifaa'un, hakika Qur'ani yote ni ponyo.
Hakika ya Qur'ani yote ni ponyo, yote kwa ujumla wake. Kama qala fil ayati almutaqaddima, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya iliyotangulia, fahuwa shifaa'un lilqulubi min da'i aljahli washakki waraibi. Hiyo Qur'ani ni ponyo, ponyo la mioyo kutokana na gonjwa la ujinga, kadhalika na shaka na kule kutatizika. Qur'ani hiyo humjalia mtu akawa na yaqini akatoka na shaka, na humjalia mtu akawa na elimu akatoka na ujinga. Falam yunzilillahu subhanahu wa ta'ala minas samai shifaan qattu a'amma wala anfa'a wala a'zama wala anja'a fi izalati ad-da'i min al-Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala hajapata poteremsha kutoka mbinguni ponyo lolote katu ambalo ni lenye kuenea wala lenye manufaa wala ponyo lililokuwa na ukubwa utukufu wala ponyo ambalo lenye kufaulu kwenye kule kutibia, wala anja, wala ponyo ambalo ni lenye kufaulu kwenye kule kutibia, fi izalati dai, kwenye kule kuliondosha gonjwa, min alquran, kuliko Qur'an. Ya Qur'an yani ni shifa, shifa. Lakini kadhalika Allah hii sura kamalizia isije kaonekana kwamba ni kwa watu wote Qur'ani, kwamba ni ponyo la, wala yazidu dhalimina illa madha illa khasara. Qur'ani hii ambayo ni ponyo kwa waumini haiwazidishii madhalimu isipokuwa khasara, kuangukia patupu, kupata hali iliyokuwa sio ya manufaa. Kadhalika waqad thabata fi sahihain min hadithi Abi Sa'id, na kadhalika vile vile imethibiti kwenye sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari kadhalika Sahihu Muslim, kutoka kwenye hadithi ya sahaba ya Abu Sa'id al-Khudri qala, amesema intalaqa nafarun min ashabi an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi safaratin safaruha, liliondoka kundi la masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye safari ambayo wao walisafiri, walikwenda kwenye safari ambayo wao walikwenda kwenye safari hiyo, hatta nazalu ala hayyin min ahya'i al-arabi fastadafuhum, mpaka wakateremkia kwenye mji katika miji ya Kiarabu ya maeneo. Na hai pia hutafsiriwa kabila, hutafsiriwa kabila, na hii ya kutafsiri kabila ndiyo ambayo inakuwa vizuri zaidi. Mpaka wakateremkia kabila miongoni mwa makabila ya Kiarabu, fastadafuhum, wakawataka wao dhifa. Kuwataka dhifa inajulikana, kumtaka mtu akupea kukirimu kama mgeni wake, kwamba tumefikia hapa bwana, sisi hatuna wenyeji, tuombe tuchukue kwako, kama hivyo. Tumefikia hapa tumeishiwa na vyakula, tuombe utupe vyakula. Tumefikia hapa tuombe utupe vinywaji, tuombe utupe vinywaji, kama hivyo. Hapo hapo faabau an yudifuhum, faabau an yudifuhum, wakakataa wao kuwapa dhifa, wakakataa kuwapa dhifa. Lakini washakataa hapo hapo hapo, faludi ghasayyidu dhalika alhayy, akagongwa na mnyama yule bwana wa lile kabila, si ndio mkubwa wao? Alafu akapatwa na hali ya kuwa kuna mnyama alimgonga au alimjeruhi katika hawa wanyama wenye sumu. Fasau lahu bikulli shay'in la yanfa'uhu shay'un, wakamwendea haraka yeye kwa ajili ya kumtafutia tiba kwa kila kitu, lakini hakikumfaa chochote. Ikawa kama kuna mtu ajua majani ya mhorohoro ya mkerekere, lengo amtibie mtu, lakini wapi, hakikumfaa chochote. Faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao, lau ataitum haulai rahta alladhina nazalu, hivi muonaje nyie, muonaje kwamba msiwaendee hawa watu hawa, ni muonaje mkawaendea hawa watu hawa?
Ambao ni kikundi, muonaje mkakiendea hichi kikundi ambacho kimeshukia kwenu nyinyi? Hawa waliokuja kwenu hawa muonaje mkawaendea? Yani muonaje mkawaendea hawa? La'allahu an yakuna inda ba'dihim shay'un, huenda kukapatikana kwa baadhi ya wao chochote katika nini? Tiba. Faatauhum, wakawaendea wao. Faqalu, na wakasema, yani kwa maana wao waliokuwa wanaenda kwa lengo la kutaka tiba, wakaenda kama hali ya kuwa wanaomba, ya ayuha rahtu, enyi kikundi, inna sayyidana ludigha, hakika ya bwana wetu yule mkubwa wetu ule kasibiwa na kugongwa na mnyama mwenye sumu. Wasaina lahu bikulli shay'in la yanfa'uhu shay'un, na tumekwenda haraka kwa ajili ya kumtibia yeye kwenye kila kitu, kwenye haraka yoyote, yani harakati na ishtighali yoyote ambayo hii twajua itamtibia yeye, lakini hakikumfaa chochote. Fahal inda ahadin minkum min shay'in ay min ad-dawa, je, kuna kwa yoyote katika nyinyi chochote, kwa maana katika tiba? Faqala ba'dhum inni la arqi, wakasema baadhi yao katika wale masahaba wale, bwana mimi nasoma ruqya, bwana mimi ni msomaji ruqya, mimi ni msomaji ruqya. Walakin, lakini sasa, wallahi, naapa kwa Allah jalla wa ala, laqad istadafnakum falam tudifuna, tumekutaka dhifa nyinyi hamkutupa dhifa. Tumetaka tuwa wageni kwenu nyinyi mtukirimu, lakini hamkutukirimu. Fama ana biraqin lakum hatta taj'alu li ju'lan, mimi bwana pamoja na kwamba nasoma ruqya, sitowasomea ruqya nyinyi huyo mtu wenu mpaka mnijalie nyinyi ju'lan, ni kipande katika zizi la wanyama, kipande katika zizi la wanyama. Kama ni mbuzi kuna kipande hivi katika lile zizi lao, huitwa ju'lan. Hapo hapo fasalahuhum ala qati'in min alghanami, wakapatana nao wao juu ya kupewa kikundi cha ghanam, mbuzi ama kondoo, ndio huitwa alghanam. Wakapatana kwamba sisi tukimsomea huyu bwana mtatupa mbuzi ama kondoo. Hapo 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 baada ya hapo, fantalaqa yatfulu alayhi wa yaqra'u alhamdulillahi rabbil alamin, akaondoka huyo sahaba ikiwa huku anamtemea temea matemate. Na tulisema ile taflu ni kule kutema pasi na kuwa na mate ile mingi ikawa ya kusanya alafu tu, sio hivyo, ni kutema kuliko kidogo kidogo ambako hakuna mate mengi, vijimate vidogo vidogo. Akawa anamsomea ruqya suratul Fatiha. Suratul Fatiha alikuwa akimsomea ruqya sura hiyo. Pale hapo fakaannama nushita min iqalin, yule aliyekuwa kasibiwa ule akaondoka hapo kwa wepesi kana kwamba katoka kwenye kifungo. Lakini hiyo nushita min iqali ni katika mithali za Kiarabu. Ukisema fulan nushita min iqali, ina maana kwamba alikuwa kwenye kifungo alafu katoka kwa wepesi, ndio nushita min iqali, ni katika misemo ya Kiarabu. Lakini iqal asli yake huwa alhablu alladhi yu'qalu bihi alba'iru turbatu rijluhu liyumna'a min alharaka, ni ile kamba ambayo hufungwa kwayo ngamia na hudhibitiwa kupitia kamba hiyo mguu wa ngamia ili azuiliwe na kukimbia vile. Fantalaqa yamshi, akaondoka hali ya kuwa anatembea. Wama bihi qalaba, na ikawa hana yeye ile athari ya nini? Athari ya maradhi, ile athari ya maradhi hakuwa nayo. Faawfawhum ju'lahum alladhi salahuhum alayhi, wakawatekelezea wao ile jumla yao ambao walipatana nao wao juu yake.
Tulipatana kupeana zizi la sehemu katika zizi la mbuzi, wakawatimizia wao ahadi yao. Faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao katika masahaba sasa, iqtasimu, gawaneni, simshapewa mbuzi hao kama ilivyokuwa, maana baada ya hapo tayari ni wakati wa mapato huu, tugawane sasa. Faqala alladhi raqa, akasema wale ambaye yeye kasoma ruqya, akasema wale ambaye yeye kasoma ruqya, la naf'alu hatta na'tiya an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hatufanyi hilo la kugawana mpaka tutakapo mwendea mtume sallallahu alayhi wasallam, fanadhkura lahu alladhi kana, kisha tumtajie yeye mtume lile ambalo limekuwa, bwana kulikuwa kadha kadha hivi ikawa hivi, limekuwa hivi, lile ambalo tumepatana nao tukamtajie yeye mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanandhur madha ma ya'muruna, kisha tutazame, na pia ukatafsiri, kisha tungojee lile ambalo mtume sallallahu alaihi wasallam yeye atatuamrisha. Faqadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fadhakaru lahu dhalika faqal, wakaenda kwa mtume na wakafika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam wakamtajia yeye lile jambo, wakamtajia. Baada ya kumtajia akasema mtume, wama yudrika annaha ruqya, na ni kipi kilichokujulisha kwamba hiyo ruqya mliyoisoma? Kwa maana mtume aliuliza kwa mshangao kwamba kajua kwamba hii ni ruqya. Thumma qala, kisha akasema qad asabtum, mmepatia, kwa maana hiyo ni ruqya. Hapa astadili juu ya kuwa Qur'ani nini? Ponyo na suratul Fatiha. Nyinyi mmepatia iqtasimu, gawaneni, gawaneni, wadribu li ma'akum sahman, kisha nami mnipe fungu langu, kisha nami mnipe fungu langu. Kwa mtume akwambia na wewe wampela kwao. Faqad athara hadha ad-dawa'u fi hadha ad-da'i wa azalahu hatta ka'annahu lam yakun, hakika imeathiri hii dawa ambayo ni suratul Fatiha kwenye gonjwa hili, na pia hii dawa ikaliondosha ile gonjwa mpaka ilifikia hatua kana kwamba halikuwepo, hata kaannahu lam yakun, mpaka ikafikia hatua kwamba ili gonjwa halikuwepo, yani kana kwamba, kaannahu yani harfu tashbihi, kana kwamba. Wa huwa ashalu dawain wa aisaruhu, na ndiyo dawa iliyokuwa nyepesi na iliyokuwa ya wepesi zaidi. Hiyo suratu madha? Suratu Al-Fatiha. Walau ahsana al-abdu at-tadawiya bil-Fatihati la raa laha ta'thiran ajiban fi shifa, na lau kama mja atafanya vizuri atadawi, kule kujitibia kupitia suratul Fatiha, ataona kwenye hiyo suratul Fatiha athari iliyokuwa ya ajabu sana, athari ya ajabu sana. Kisha akatoa mfano mimbabi shay'i bi shay'i yudhkar. Wa makathu bi Makkata muddatan, na nilikaa mimi Maka kwa muda fulani, kwa kipindi nilikaa Maka. Yatarini adwaun, ikawa yananijia mimi magonjwa, adwaun, magonjwa, na kunisibu magonjwa mbalimbali. Wala ajidu tabiban wala dawaan, na nilikuwa mimi sipati mimi daktari mtabibu wala dawa. Fakuntu ualiju nafsi bilfatiha, subhanallah, nilikuwa naitibia nafsi yangu kupitia suratul Fatiha, jambo ambalo sasa hivi mtu ukimwambia mfano nimekusomea ruqya ya suratul Fatiha, msafu mzima umeona ile tu, mbivu kweli ustadhi, umetafuta yani umetafuta ile ambayo ni ya mwanzo nyepesi. Mwingine anaona hivi yani vile akitia ubani vile na watu wakiwa nguruma, anaona hapa ino ruqya. Wallahu almusta'an. Faara laha ta'thiran ajiban, ikawa naona Kwenye hiyo suratul Fatiha athari iliyokuwa ya ajabu sana, naona athari iliyokuwa ya ajabu. Fakuntu asifu dhalika liman yashtaki alaman, nikawa nalielezea hilo kwa yule ambaye yeye ashitaki maumivu, kwa maana na maumivu mimi bwana, kule kuleta malalamiko, yashtaki alaman, ambaye analeta malalamiko ya maumivu, ikawa namuelezea hilo kila ambaye aniletea malalamiko ya maumivu, na namuelezea kwamba bwana, suratul Fatiha ni dawa. Fakana kathirun minhum yabra'u sari'an. Kuna baadhi ya shaba zimeandikwa fakana kathiran. Ukisema fakana kathirun minhum, wakawa wengi katika wao, yabra'u sari'an, wanapona kwa haraka. Ukisema fakana kathiran, ilikuwa mara nyingi, ilikuwa mara nyingi, minhum, katika hao ambao wanakuja na kuniletea lawama na kuletea hali ya kushtakia maumivu, wengi katika wao ilikuwa yabra usari'an, wakipona kwa haraka. Kwa kuna tafsiri tofauti tofauti, lakini chapa zimetofautiana, lakini ipo hivyo. Walakin ha huna amrun, lakini hapa Sheikh anasema hapa kuna jambo yambaghi tafattunu lahu, yambaghi atafattunu lahu, yapasa kuwa mtambuzi kwalo, yani yapasa kuerevika nalo, mtu awe mwerevu nalo, alijue hilo jambo. Wa huwa anna al-adhkara wal ayati au al-ad'iyata allati yustashfa biha wa yurqa biha hiya fi nafsiha nafi'atun shafiya. Na jambo lenyewe ni kwamba zile adhkar na aya na zile dua ambazo hutakwa ponyo kupitia dua hizo na husoma ruqya kupitia dawa hizo, dawa zenyewe kama zenyewe, hiya fi nafsiha, dawa zenyewe ka zenyewe, nafi'atun shafia, zina manufaa kadhalika na zinaponya. Kwa maana kwamba zile dawa Allah kazijalia zina athari hiyo, hizi adhkari hizi aya dua, kwa maana kajalia Allah papatikana sababu ya kupona kupitia adhkari na nini na ayat kadhalika na adhiya mbalimbali. Walakin, lakini sasa mtu anaweza akasema kwamba kama zaponesha si moja kwa moja, si mbona kuna wengine wanasomewa hawaponi mfano. Hata Sheikh ndo akasema hivi, lakini sasa tastad'i qabula almahalli, dawa hizo, adhkari hizo, dua hizo, aya hizo zahitajia kukubali sehemu. Yani wewe ambaye unajisomea hiyo Qur'ani au unayemsomea mtu huyo anayesomewa huyo awe ana sehemu ambayo yakubali ile Qur'ani, isiyo wamsomee mwenye haiamini, wamsomee mwenye afanya bora aondoke tu, wamsomee yeye mwenyewe siku zote hizo asoma kidogo, lakini leo ndo kwanza afungua karatasi msahafu tu, akitoka hii enda hii. Yeye mwenyewe kaja kwa sababu kashashindwa kwa waganga. Isiwe hivyo, sababu kuna wengine hivyo mpaka ashindwe huko anapokwenda huko, alafu hapo hapo ndo atakuja ustadhi bwana, Mungu yupo bwana, akumbuka sasa hivi, akwambia atakaomsomea hapo, Mungu yupo bwana, kwa hiyo tusaidiane bwana, wajua tena hii hali ndio maana mimi nasema bwana, wale waganga waongo wale, siku zote naenda alafu sijapona. Nasema hivyo. Na katika jambo ambalo la lifahamikana, la yajuzu halu sihri bisihri, haifai kutibu uchawi kupitia uchawi, haifai, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kama tutakavyoona mbele hajajalia tiba yetu sisi kwenye yale ambayo Allah katuharamishia. Tumekasema hivyo. Kwa hiyo ukituambia kama ukinywa pombe wapona, basi udanganya wewe. Yaani dawa alafu Allah aharamishe, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam, hapo tudanganya bwana. Au pia tudanganya zaidi huyo. Eti bangi eti mimi bwana dawa, wengine ita dawa hivyo Sikia vijana ita bangi dawa, wewe muongo wewe. Yaani kabisa huna jina la kupewa zaidi kwamba wewe muongo. Toka hii bangi ikawa dawa. Wallahu almusta'an. Tutaona huko. Na pia Allah hajajalia natija ambayo ni mzuri kwenye jambo ambalo la haramu. Hajajalia hivyo kabisa. Allahu almusta'an.
Wa quwwata himmati alfa'il, na kadhalika hizo dawa na hizo tiba hizo adhkari, dua na aya zahitajia nguvu za ile himma ya mfanyaji. Nafsi yako iwe na nguvu na himma kwenye kuomba, wajua kabisa hapa namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, sio hapa waomba alafu hapo hapo, lakini da mmeambiwa niende kwa mganga hapo, yani hapo hapo, sio sawa hivyo. Ile himma kabisa, yani milta ila Allahi bilkulliya, umemili kwa Allah subhanahu wa ta'ala kiujumla wako. Na kadhalika vile vile anasema tastad'i qabula almahalli wa quwwata alfa'ili wa ta'thirahu, kadhalika na kule kuathiri kwake. Hizo adhkari na aya na dua zahitajia pia kuathiri kwake, athari. Na hiyo athari haiwi na nguvu kama itakuwa imeingia sehemu ambayo yazuia nguvu. Hapa tuchukulie mfano hata kama ni mbegu. Ukiambiwa kama hii ardhi mfano, huu mtende unaotesha tende sana, lakini mlishawahi kuona Tanzania kumepandwa tende alafu zikaota vizuri? Mlishawahi kuona hicho kitu? Bali ukipanda mtende unaweza ukajiuliza kwamba haya maembe, mashanga au nini? Sababu nini yani? Sababu ni kwenye zile mbegu za mtende au ni kwenye sehemu iliyopandwa mtende? Sehemu hii sehemu haikubali, ardhi yake haiendani na mitende, ndio maana ikawa hivyo. Na kadhalika vile vile, famata takhallafa shifau kana lidhafi ta'thiri alfa'il, pindi pale ambapo wakati wote itakapochelewa ile shifa, kule kupona kutakapochelewa kukakaa nyuma, inakuwa ni kwa udhaifu wa athari ya mfanyaji. Yule mfanyaji yule hana athari. Kwa hiyo sio kasema kwamba hivi kadha, ni yeye mwenyewe. Au liadami qabuli almunfa'il, au na uwezo kusema kwamba liadami qabuli almunfa'al, au kwa kule kutokukubali kile kinachokufanywa kwa sababu nje haramu. Pengine mtu alia, jalia jalia, kesho nikanywe pombe, alia hapo aomba huyu, Rabbi jalia ule mtu afe, kama wale masufi walioombeana mpaka mwenzao wakamsababishia ajali ya gari, wale afe umo umo akafa, sio vile. Au limani'in qawiyin fihi, au kwa kizuizi kilichokuwa na nguvu ambacho kipo kwa huyo mtu, yamna'u an yanja'a fihi dawa'u, ambacho chazuia kufanikiwa ile dawa. Ndio maana hata madaktari wanakuambia kwamba usikosee masharti, usikosee masharti, kwa maana yale masharti yakikosekana yale ni sababu ya kutokuwa na nguvu ile dawa. Hata dua vile vile isipojibiwa, sio kwamba eti dua yenyewe ina tatizo, la, naibu zamanana wal aibu fina, kama qala Shafi'i rahimahullah, twatia aibu zama zetu na aibu zipo kwetu. Ndio hivyo, sio sababu kwamba eti dua kadha, la la la, muombaji dua. Kadhalika vile vile anasema kama yakunu dhalika fil adwiyati wal adwa'i alhissiyya, kama linavyokuwa hilo katika dawa na magonjwa kadhalika ya hisia yale. Na hisia ni yale magonjwa ambayo yanaonekana hivi yale kabisa, una jeraha, ndio yale al adwa'u alhissiyya, magonjwa ambayo kabisa ni hisia kuonekana hivi. Na almaanawia ni yale ambayo yako kwenye moyo, pengine hayaonekani, hayo ndio almaanawia. Fa in udima ta'thiruha qad yakunu li'adami qabuli at-tabi'ati lidhalika ad-dawa'i. Anasema hizi dawa za kikawaida hizi, maradhi pengine panado, homa, nini hayo mengine, ikikosekana athari ya hiyo dawa, huenda ikawa ni kwa sababu ya kule kukosekana kukubali yale maumbile hiyo dawa. Ndio vile mimi ilinifaa lakini mimi hainifai, maumbile yangu hayaendani na nini na hiyo dawa. Na kadhalika vile vile pia hata kwenye kuomba. Waqad yakunu limani'in qawiyin yamna'u min iqtidaihi atharahu, Na huenda ikawa ni kwa kizuizi kilichokuwa na nguvu ambacho kinazuia kule kuhukumu hiyo dawa athari yake. Dawa ikawa yazuia au yazuilikanwa athari ya hiyo dawa kwa sababu ya kizuizi kilichokuwa na nguvu ambacho kipo kwa huyo mtu. Fa inna tabi'ata idha fa inna tabi'a, hakika ya maumbile, idha akhadhat dawaa, yatakapochukua dawa, hakika ya maumbile yatakapochukua dawa, biqabulin tamin, kwa kukubali kuliko kuwa kamili, kana intifa'u albadani bihi bihasabi dhalika alqabul, inakuwa kule kunufaika kiwiliwili kupitia hiyo dawa ni kwa kiasi cha kule kukubali. Kwa maana kwamba maumbile yakichukua kukubali sana, athari na kunufaika kupitia hiyo dawa itakuwa ni nini? Ni kubwa zaidi kuliko yule ambaye yeye maumbile yake hayatochukua kule kukubali sana. Fakadhalika alqalbu, anasema shekhe, hivyo hivyo moyo, idha akhadha ruqa, utakapochukua ruqya zile matabano yale, wataawidh, kadhalika na yale masala ya nini zile muawidhati zile dua za kujikinga kinga zile, biqabulin tamin, kwa kukubali kuliko kuwa kamili. Wa kana lirraqi nafsun fa'ala, na akawa ana yule mwenye kufanya ruqya nafsi iliyokuwa ni yenye kufanya kwa nguvu. Wa himmatun muathira, na himma ambayo ni yenye kuathiri, athira fi izalati dai, hiyo ruqya hiyo itaathiri kwenye kuliondosha nini? Kwenye kuliondosha lile gonjwa. Ima ni kwa sababu ya msomaji ruqya, pia ni sababu pia naye, au ni kwa sababu ya nini? Ya yule anayesomewa, lakini sio ruqya zenyewe. Kwa hiyo pia atakiwa mtu akiomba dua aelekee kwa Allah, yani bikulliyatihi. So aende vile wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin, akaukingo kingo, mkipona itakuwa musadhi wa kweli, msipopona itakuwa waongo. Akaenda hivi, hapana, sio sawa. Wanaktafi huna wa sanuwasil darsana ghadan insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wallahu a'la wa a'lam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.